Na maksudi ya kufanya uzinduzi wa hija katika jiji la Mwanza ni mambo ambayo yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameamua kuyafanya, na sisi kama vijana wake tukaamua kuelekeza nguvu zetu katika uzinduzi huu.
Mufti wa Tanzania Sheikh Daktari Abubakar Zuberi kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA rasmi amefungua uandikishwaji wa hija kwa Waislamu wote nchini Tanzania. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Mufti Abubakar Zuberi amewataka viongozi wote kuanzia baraza hadi mkoa kuhakikisha wanakuwa wahamasishaji wakubwa wa uandikishaji wa hija.
Viongozi wote wa baraza kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, msikiti, bali na Waislamu wote, kina baba na kina mama, kuwa ni wajumbe wa kuhamasisha mahujaji kuja kujiunga na kujiandikisha kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hapa ndio ninapotaka kidogo tupazungumze kwamba kuna umuhimu wa kuwa makini, msije mkaingiza mamluki, msije mkaingiza mamluki. Unamuingiza mtu kumbe ana mume mwingine kule, sio BAKWATA. Akikutana na mtu asema kule mimi niko tu nawasikiliza sikiliza, lakini mimi mwenyewe niko na nyinyi huko. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kuwa makini, wapate watu ambao wataingia katika baraza wenye uchungu wa baraza, wenye ari na maendeleo ya baraza na Uislamu katika nchi, na wenye uwezo, wenye hikma, wenye uwezo wa kujua wao hawawi ni sababu ya machafuko katika nchi.
Uzinduzi huo umeambatana na uzinduzi wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa zahanati ya Kiseke ambao umejengwa chini ya Baraza la Waislamu BAKWATA.
Sisi Baraza Kuu la Waislamu sasa tunaendelea na kujenga zahanati mbalimbali. Sheikh Kabeke, tuna zahanati ngapi? Moja, mbili.
Tunajenga saba.
Haya, Mwanza tu peke yake saba. Jalla jalalu.
Takbir! Allahu Akbar.
Hiyo ni Mwanza hiyo. Na huko Kagera, nakumbuka Kagera ndio tulipoanzia. Nane umepitwa Kabeke. Kule Kagera ziko nane kule Kagera. Nane zahanati hizo.
Takbir!
Allahu Akbar. Kabla sisi ulisikia neno zahanati wewe? Ukiona zahanati ni jina la BAKWATA lakini ya mtu mwingine. Umeeleweka? Lakini tuna zahanati zetu. Na nimshukuru hapa hapa pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa msaada. Milioni ngapi ile? Milioni 100. Milioni 100. Jamani, tumesaidiwa, hatujasaidiwa? Mama ametusaidia, hajatusaidia? Milioni 100 tumepewa Mwanza hapa.
Na mchana huu tutatembelea mheshimiwa.
Na mchana huu tutatembelea insha Allah Taala. Mimi nakumbuka nilipokuwa Simiyu kwa Sheikh Kwezi. Kwezi, hebu simama. Kwa Sheikh Kwezi tulipokwenda kule kulikuwa na masuala ya zahanati na shule, na mama akatupa milioni 50. Unakumbuka hiyo? Milioni 50 tulipewa kwa ajili ya Simiyu. Nikamwambia basi Sheikh Kwezi na wenzako viongozi wa baraza, tumieni vizuri kuhakikisha kwamba hizi pesa zinatumika vizuri katika kujenga zahanati na hiyo shule.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wananchi wa Kiseke wamelishukuru baraza hilo kwa ujenzi wa zahanati hiyo, kwani itawasaidia katika upatikanaji wa huduma za afya.
Na tunamshukuru na Mufti kwa uwezo wake Allah ameweza kutia wepesi wa kuja katika njia hii ambayo ni ya heri ya kuweza kutusaidia sisi watu wa Kiseke. Ni jambo ambalo tunamshukuru sana Allah na kumwombea kila la heri. Allah amzidishie kadari na amjalie mwisho mwema.
Katika Uislamu, hija ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo wa kuifanya angalau mara moja maishani mwake.
Fika wa kuhamasishana katika kutekeleza ibada ya hija, ndiyo muda umefika wa kujuana kama tuko pamoja katika mambo yote yanayohusu ibada ya hija. 969 mpaka leo, mimi naizungumza hapa, mkurugenzi wa hija, nilikuwa sijulikani, lakini BAKWATA imeanzisha utaratibu huo wa kuwahijisha Waislamu. Sasa tukisema ni taasisi kongwe, sidhani kwamba kwa uzoefu huo wa miaka takriban 57. Nani anaweza akafikia huo uzoefu wa ibada ya hija? Yaani kwa maana hija walizokwenda wazee wetu, hizo hoteli zilikuwa hakuna.
Ambaye atapata shida akipata mtihani, basi wale viongozi hawawaachi nyuma, watakuhudumia mpaka kisha ufanye ibada yako yote umemaliza. Tuliondoka na mkubwa mmoja, yeye alipata ajali njiani, alibakia, nafikiri itakuwa ni kama si Sheikh Umari, kuna mmoja alibakia pale kumhudumia yule bi mkubwa mpaka akamleta Maka kufanya ibada. Yule mama ashakuwa ni wali, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Niongee kwa ufupi tu kwamba jamani, yangu machache niseme kwa yoyote ambaye hapa kajiandaa kwa safari ya kwenda hija, yeye ima ana ndugu yake yoyote, namuomba na mshauri aondoke na taasisi ya BAKWATA. BAKWATA wako vizuri, BAKWATA wanazingatia, wanajua wajibu wao.
Naitwa Alhaji Amri Selemani Kalala kutoka wilaya ya Kwimba. Madina. Kufika Jida mtapanda magari kwenda Maka, na siku ya kuhamia Madina mtakuwa na usafiri wa kuwapeleka.
Fredi Seleli na hii ni News Update.